Inafahamika kuhusiana na kikosi cha Yanga ambako kocha mkuu wa timu hiyo, namzungumzia Luc Eymael, aliweka wazi na kusema kwamba wapo baadhi ya watu ambao hawahitaji katika benchi la ufundi, akiwemo kocha msaidizi wa kikosi hicho, namzungumzia Charles Boniface Mkwasa Master, lakini pia alimzungumzia kocha wa magolikipa, amzungumzia Manyika ambaye ndio kocha wa magolikipa. Sasa Luc Eymael ameeleza sababu zipi ambazo zimemfanya yeye kuwataka hao ama yeye kuto kufanya kazi na Charles Boniface Mkwasa, huku Fred Felix Minziro, kocha ambaye anayefundisha klabu ya Mbao Football, anasema kwamba angetakiwa kuondoka mapema ama Mkwasa alitakiwa kuweza kuondoka mapema pia ama kuweza kuachia ngazi mapema sana. Kwa nini vyote na mengi zaidi ambayo nitakufahamisha hapa ama nitakuweza kukujuza. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye tayari alishakwisha kufanya hivyo na anaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV popote pale ambapo anakuwepo. Twitter na Instagram, to follow Voice Kitaa TV. Unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram pamoja na Twitter, ukurasa wangu binafsi natumia jina moja kote la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Assalamu alaikum. Haya, wacha nikufahamishe taarifa mbalimbali ambazo tunazo kupitia hapo Voice Kitaa TV, na kubwa zaidi ni kuhusiana na benchi la ufundi la Yanga ambalo tumeona kikosi kimesafiri kutokea jijini Dar es Salaam na walivyoenda Morogoro bila ya Charles Boniface Mkwasa, lakini pia hata Iringa Mkwasa hajaonekana pia kusafiri na timu hiyo. Na kocha wa Yanga Luc Eymael ambaye aliweza kutoa mapendekezo hayo kwamba aondolewe kikosini ama aondolewe kikosini msaidizi wake Charles Boniface Mkwasa pamoja na kocha wa makipa namzungumzia Peter Manyika, wakati walivyokuwa wakijiandaa kuweza kuikabili Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar, ambayo mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Licha ya Luc Eymael kutokuweka wazi sababu za kwa nini alimkataa ama amemkataa, anasema kwamba mimi ni kocha mwenye weledi na nimewaacha na kwenda na kocha wa timu ya under 20 Saidi Maulidi SMG. Anasema ni vigumu kuzungumzia hilo pamoja na ukweli kuwa kuna makocha hawajasafiri nasi, mechi lazima ichezwe na nina kocha msaidizi ambaye ndiye kocha mkuu wa timu ya under 20 Saidi Maulidi maarufu kama SMG. Kazi itafanyika pamoja na kuwa na kikosi finyu chenye majeruhi na wagonjwa. Ndivyo ambavyo aliweza kueleza kocha mkuu Luc Eymael, ambaye taarifa zilizopo za ndani zinaweka wazi kwamba amewakataa makocha hao na anataka kuwa na benchi jipya kabisa la ufundi ambalo litatengenezwa ama litaundwa kwenye kikosi hicho cha Yanga. Na kwenye baadhi ya makocha ambao wamekuwa wakitajwa, anatajwa kocha wa Namungo Football Club ambaye aliwahi kuweza kufanya kazi na Luc Eymael wakati Lucky alivyokuwa akifundisha Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Hitimana Thierry ambaye kwa sasa anakinoa kikosi cha Namungo iliyopo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, amekuwa akitajwa kuweza kuchukua nafasi ya Charles Boniface Mkwasa Master, ama amekuwa akitajwa kuweza kuungana na Luc Eymael kwa sababu pia alishawahi kuweza kufanya kazi ama waliwahi kuweza kufanya kazi kwa pamoja hapo awali. Hivyo hilo ni pendekezo mojawapo ama ni miongoni mwa makocha ambao wanatajwa kuweza kuchukuliwa na Yanga na kwenda kuungana na benchi hilo ama kuweza kuungana na Luc Eymael. Lucky anasema kwamba ukiachana na Mapinduzi Balama ambaye amevunjika mguu, wachezaji wengine ni Papy Kabamba Tshishimbi, Haruna Niyonzima, kipa Faruku Shikalo ambao ni majeruhi, pamoja na Patrick Sibomana ambaye yeye ana matatizo ya kifamilia, ambao hao wote ameendelea kuweza kuwakosa, na kusema kwamba Metacha ni mgonjwa na hataweza kuweza kucheza, na kutokana na hali yake kwa sasa alilazwa na kutolewa na amekuja huku kuongeza tu morali, ila kipa namba 3 Ramadhani Kabwili na kipa wa timu ya under 20 Goefrey watakuwepo katika michezo hiyo ambayo tunaicheza. Ndivyo ambavyo wameweza kuweza kunukuliwa kocha Lucky Eymael, ambaye baadhi ya viongozi wa Yanga wamedokeza kwamba siku zake klabuni hapo huenda zikawa zinahesabika, hivyo wamefichua kuwa wanasubiri mchezo dhidi ya michezo iliyobakia waweze kuona mambo ambavyo yata kwenda. Kwa mujibu wa Lucky Eymael, anasema swala la wachezaji wake pia ikiwemo Bernard Morrison pia bado ameliachia swala hilo kwa viongozi, ama ameliacha swala hilo kwa upande wa viongozi na kuweza kulifanyia kazi. Kwa hiyo watu waendelee kuwa wavumilivu na tutaona kile ambacho kitafanyiwa maamuzi. Lakini wakati hayo yakiendelea kuhusiana na benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga, kocha mkuu wa Mbao Football Club Fred Felix Minziro ameweka wazi kuwa nyota huyo mwenzake wa zamani wa Yanga Charles Boniface Mkwasa alipaswa kuachia ngazi Yanga mara baada ya uongozi wa timu hiyo kuweza kumpa mkataba Lucky Eymael. Minziro ameweka wazi na kusema kuwa kufuatia taarifa za Mkwasa na kocha makipa Peter Manyika kuamua kubaki jijini Dar es Salaam, kilichoelezwa kutokuelewana na Eymael kabla ya timu haijasafiri ama timu ilivyokuwa ikijiandaa kusafiri kuelekea mkoani Morogoro walivyocheza na Mtibwa Sugar. Beki huyo wa zamani wa Yanga aliyecheza na Mkwasa miaka ya 1980 amesema kuwa nahodha huyo wa zamani wa Taifa Stars mbali ya kuwa na heshima ya kuichezea timu ya Yanga kwa mafanikio makubwa, pia ana sifa ya kuwa kiongozi, kwani aliweza kushika nafasi ya katibu mkuu na kuwa miongoni mwa wanakamati wa timu hiyo. Minziro amenukuliwa na kusema hivi: mimi nimesikitika sana kusikia habari hizi za Mkwasa kwa kuwa amejijengea heshima kubwa sana ndani ya Yanga na nje, akiwahi pia kuwa kocha wa Taifa Stars. Hili lilitokea sio zuri kwake, na lau angejua haya angeachana na kazi ya kuifundisha mara baada ya mechi dhidi ya Simba iliyomalizika kwa sare ya 2-2. Amenukuliwa Minziro na kufafanua kuwa kwa sasa ni vigumu kumnyoshea vidole yeyote kuhusiana na suala hilo lililopo Yanga, lakini Mkwasa ni mtu mzima na mpaka kufikia kutosafiri na timu basi atakuwa amekwazwa sana. Mkwasa amekuwa ndani ya Yanga. Awali alichukua nafasi ya kocha Mwinyi Zahera aliyefurushwa Jangwani na kukaa na timu kabla ya kumkabidhi Eymael. Naye amekuwa msaidizi wake kabla ya hivi karibuni kuelezwa kwamba hawaelewani ama hakuna maelewano kati ya Lucky Eymael pamoja na kocha msaidizi amzungumzia Charles Boniface Mkwasa, ambako Lucky aliweka wazi na kusema kwamba hahitaji kuweza kufanya kazi na Mkwasa, vinginevyo yeye ataondoka kama uongozi hautofanya maamuzi kuhusiana na kocha huyo. Na nafikiri Mkwasa sasa aliamua kuweza kufanya maamuzi mwenyewe kwa sababu hakuwa sehemu ya kikosi ambacho kilisafiri mpaka mkoani Morogoro, lakini pia sidhani kama Iringa pia amekwenda na timu. Sina uhakika kuhusiana na hilo, lakini taarifa za awali Yanga ilivyosafiri kuelekea mkoani Morogoro ambako Yanga ilicheza mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mkwasa hakuwa sehemu ya benchi la ufundi, na kama ambavyo nimekufahamisha kwamba Saidi Maulidi SMG kocha wa under 20 ya Yanga ndiye ambaye alionekana kwenye benchi la ufundi akiwa na kocha mkuu, namzungumzia Luc ML, na walikuwa wakiendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo huenda tayari Mkwasa ameamua kuweza kufanya maamuzi yeye mwenyewe binafsi kabla ya uongozi kuweza kufanya uamuzi ambao Luki ametolea kama ni kama mapendekezo hivi kwamba anahitaji watu wabadilishwe kwenye benchi, na yeye anataka watu ambao atafanya nao kazi yeye mwenyewe, ila waliopo kwa hivi sasa ameeleza na kuweka wazi kwamba hatoweza kufanya nao kazi. Hitimana Thierry, kocha wa Namungo Football Club, ndiye ambaye ameendelea kuweza kutajwa kwamba huenda akawa kocha msaidizi wa Yanga, na Hitimana anatajwa kwa sababu alishawahi kuweza kufanya kazi na Luc ML wakati wakifundisha Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Kwa hiyo kama Luki hesabu zake zitapendekeza na zitaangukia kwa Hitimana Thierry, huenda tukamwona kwenye kikosi cha Yanga akiwa sehemu ya benchi la ufundi la timu hiyo, na tunafahamu kila ambacho amekifanya kwa msimu huu akiwa na kikosi cha Namungo Football Club. Lakini yote kwa yote, wacha tuendelee kuona kwamba hili sakata litaishia wapi na mambo yatakwendaje, na mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba na kutaarifu kila ambacho kinaendelea. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini pia uweze kuacha maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kama ambavyo amefanya Peter Mwalongo na wengine wengi. Kwa sababu ya muda, kwenye taarifa zingine nitakuja kutoa big up kama kawaida.
Wape salamu.